NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tuendelea katika kipindi chetu cha Asiratu Nabawiyatu Sharifa cha Sheikh wetu, katika kitabu chetu cha Asiratu Nabawiyatu Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Auf. Naam, darsa ya 34. Anasema kwamba Sheikh Ismail katika darsa ya 34 katika liqa, yani katika kukutana kwa Nestora. Huyu Nestora ni rahib, ni padri ambaye amekutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule mwanzo tumempata Bahira, sasa hivi tuna Nestora. Sasa kule kukutana kwao tunaangalia ule ukutanaji wao ulikuwa vipi. Wa fi tariqi, na katika njia, nazala Rasulul Karim tahta dhilli shajar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremka chini ya kivuli, yani amekaa chini ya kivuli, na kivuli hicho ambacho amekaa kilikuwa ni kivuli cha mti ambao mti huo uko karibu na Sauma. Sauma maana yake ni yani nyumba hivi kama kijumba kidogo au kisehemu kidogo ambacho anafanyia ibada mtu. Kwa hiyo Sauma ya yani katika kijumba hicho cha yani huyo mtu uko karibu na hicho kijumba cha Nestora. Nestora ni huyu ni padri ambaye amesoma elimu ya ahli kitab. Kwa hiyo fatawajjaha rahib, huyu rahib yani huyu padri huyu akaelekea kwa Maisara. Alipoona mtu kakaa chini ya mti ule akamfuata Maisara. Yeye nyumba yake kama pale, pengine kibina kidogo kama pale, kwa hiyo karibu na ule mti na kile kivuli, akamwona yule kakaa pale chini ya ule mti, akamfuata Maisara ambaye alikuwa akiongozana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamfuata akamwambia Maisara, man hadha rajul, ni nani huyu, mtu gani huyu, alladhi nazala tahta hadhihi shajara, ambaye amekaa ameshuka akakaa katika mti huu. Faqala Maisara, chini ya mti huu yani. Faqala Maisara, Maisara akasema hadha rajulun min Quraish, huyu ni mtu katika Makuraish, min ahli alharam, ni watu katika haram, mji wa Haram ambao ni mji mtukufu Makka. Faqala rahib, yule padri ambaye yule rahib akasema, Nestora, ma nazala tahta hadhihi shajara qat, hajashuka mtu katika mti huu, chini ya kivuli cha mti huu, isipokuwa akiwa mtu huyu anayeshuka katika chini ya kivuli cha mti huu ni nabii, illa nabii, isipokuwa anayeshuka hapa ni nabii. Maisara akafahamu nini ameambiwa, kisha akaazimia kwamba akirudi kule Makka atamuelezea Bibi Khadija. Mtume SAW salam akafanya biashara kwa mali ya Khadija, kisha akapata machumo na akachuma chumo ambalo lilikuwa zuri na chumo ambalo kubwa, ambalo chumo hilo walikuwa hawapati watu ambao wanatumwa na Bibi Khadija miaka yote, isipokuwa amelipata yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika kule akanunua pia bidhaa ambayo ile bidhaa ataenda kuuza wapi? Makka. Na alikuwa Maisara anamfuatilia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anataka kujua katika harakati zake na anataka kujua katika makazi yake, ni anakaa vipi, yani yuko vipi vipi, anataka kumjua sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Maisara vile katika kuishi na Mtume sana, akawa anakuta al-ajab al-ujab, yani maajabu, alikuwa anakuta maajabu juu ya maajabu. Yara al-khuluq, alikuwa akiona tabia, yara al-khuluqa was-sidqa, alikuwa akiona tabia ambazo ni nzuri na alikuwa akiona ukweli, na alikuwa akiona uaminifu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akiona vidokezo au kama vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambavyo vinaashiria ukubwa wa kiumbe yule ambaye ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutafikia hapa, tutakuja kuendelea kipindi kijacho. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.